Haleluya. Pigia Mama Jerry mwenye hii boma makofi mema. Haleluya. Mzee wake mahali yako, si umpigie makofi mazuri.
Amen.
Na watoto wake wote wapigie makofi mema. Haleluya. Hii ni watoto naomba sasa watulie, ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nashukuru sababu yako kuja ushirika. Mungu akubariki sana na kutendee mambo mema. Haleluya.
Amen.
Nasema ni asanti, ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Kuwa katika ushirika ni jambo ambalo ni mzuri, na maandiko inasema Yesu aliacha mambo yake jioni fulani na akaelekea kuokoa mtu alikuwa makaburini jioni kama ya leo. Ndio sababu tunataka ushirika, kufungua waliofungwa na zile boma ambazo zinaweza kuwa zimefungwa na ule muovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo akubariki sana, akutendee mambo mema. Asante sana pastor wetu wa hii kanisa zetu. Pastor Rose kuwa nasi, Pastor Felista, wapigie makofi mazuri na mema. Mungu awabariki sana Evangelist, Mungu awabariki sana Elders, washirika, Mungu awabariki sana na azidi kuwatendea mambo ambayo ni ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Mchana wa leo ama jioni ya leo, na sitaki tukae sana sababu leo tena ni siku ambao najua wazazi masaa ingine wanaanza kuangalia masaa sababu ya watoto wa shule. Kwa hivyo lazima tuende. Haleluya.
Amen.
Na tuende tukijua ya kwamba ni Mungu ambaye ametuita na ni Mungu ambaye ni mzuri. Mimi najua umekuwa na wakati mwema. Mimi nimekuwa shughuli tofauti za day nyingi sana na Tuesday kadhaa, mambo ya hapa na pale. Na mimi najua ya kwamba kama mshirika mzuri umekuwa mtiifu. Haleluya.
Amen.
Na hizo wiki tatu najua ya kwamba umekuwa mtulivu sana na umekuwa mwaminifu. Na umekuwa kanisani. Uliza hiyo neighbor amekuwa kanisani saa zote hizo tatu. Bwana asifiwe. Hii ni na mwenye ambao hajakuwa kanisa la Emmanuel hizo wiki tatu, saa hizo tatu, ni lazima ambie Mungu haswa ni kwa nini. Mimi najua kuna boma kama hii ambao tumekuja kushikilia, hiyo naielewa zaidi kwa yule muda haya pengine haijakuwa, lakini wewe mwingine yote yule ako na ruhusa ya kutuambia ni kwa nini hajakuwa kanisani. Haleluya.
Amen.
Na sio tu kuambia mchungaji, hapana. Unajua naweza kukuita ofisi, uone tu ni ule mtu anajiita Reverend Njoroge. Lakini vizuri kuelewa ya kwamba mbingu huanga ina register hukua, na kama huna sababu ya kutosha ni shida kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo Mungu akubariki sana, najua umekuwa mtiifu na akuinue zaidi. Leo nataka tuongee mambo ambayo inasumbua Wakenya. Haleluya.
Amen.
Inasumbua Wakenya na pia inasumbua kanisa. Inasumbua Wakenya na pia inasumbua kanisa, na sababu ya kanisa kutoelewa mambo kama hayo yote. Haleluya.
Amen.
Watoto, Mungu awabariki sana. Watoto kujeni. Wapigeni makofi mema watoto. Kujeni watoto. Kujeni, kujeni wakuja kuja watoto. Ile kiti haina mtu, kila mtoto akalie. Enda kwa ile kiti haina mtu. Kalia ile kiti. Kuja hata wewe. Yeni. Siwezi ati naendelea. Ni kalia kiti moja pale karibu na auntie. Wapi auntie? Haleluya. Pigia watoto makofi mazuri na mema. Ni wakalia hapo na wasiondokee, wasijaribu kuondoka. Haleluya.
Amen.
Mwanzo, watoto ni wazuri, lazima tuwafanye hivyo ndiposa hata wasikie neno lake Mwenyezi Mungu. Mwanzo 4. Mwanzo 4 ndio tuko pale Mwanzo 4. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzo 4 mstari wa kwanza inasema hivi. Mstari wa kwanza inasema hivi. Adamu akamjua Hawa mkewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akazaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Huyu ni Adamu na bibi yake. Na maandiko inasema wakapata mtoto, na wakapata mtoto kijana. Na maandiko inasema alipata kwa sababu ya Bwana. Ni Bwana alimuwezesha kupata mtoto. Ni Bwana alimuwezesha kuwa na ule mtoto. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu anatambua, Mungu ambaye alimuwezesha kupata watoto kama hawa. Tuna control siku ya leo na tunawapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa na mtoto huaga inagharimu mkono wake Jehova. Kuwa na mtoto huaga mbingu linafurahia. Haleluya.
Amen.
Chochote uko nacho maishani juaga ni Mungu amekupa. Haleluya.
Amen.
Chochote uko nacho maishani ni vyema kujuaga ni Mungu alifanya uwe na hicho kitu. Adamu na bibi yake anagundua na anajua kwamba vyema ni kupitia Mungu niko na mtoto kijana. Haleluya.
Amen.
Ni kupitia Mungu nimezaa mtoto huyu. Haleluya.
Amen.
Mtu kuingia maternity sio mchezo na kutoka. Wewe kuabiriwa baraka na kutabiriwa baraka ama jambo lolote lile na likuja mikononi mwako, unafaa kuona ni Jehova na umpe heshima muda wote huko duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipata mtoto kijana na maandiko inasema jina lake akaitwa Kaini. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sababu ya kuona ni Mungu mwenye kupeana mtoto na akamtambua na akaona amempata kwa ajili ya Bwana, Maandiko inasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima, Kaini alikuwa mkulima ardhi, alikuwa mtu wa kulima mboga, sukuma, karoti, kahawa, majani chai. Alikuwa mkulima. Naye Habili alikuwa mfugaji kondoo, mbuzi na mambo kama hayo yote. Haleluya.
Amen.
Wote walizaliwa na Mungu akafanya wazaliwe. Maandiko inasema mmoja akawa mkulima na mmoja akawa mfugaji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie hivi, katika ulimwengu wa roho ambao tuko, tunapowasili ama tunapozaliwa katika ulimwengu wa roho, ni sababu mtu yote anapokuja katika kanisa kama hili la Emmanuel, number one, na hapa nitawaambia na munisikilize. Munisikilize hapa na munielewe watu wa Mungu. Ndio wengine mudumu kwa Mungu, ndio boma zenu zidumu pia na maisha ya wengi idumu. Maana nasema hawa walizaliwa na wakazaliwa na mama yao na baba yao. Mmoja akawa mkulima, na sio kulazimishwa kuwa mkulima, alifanywa mkulima na Jehova. Mwingine akafanywa mfugaji na alifanywa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu aliona ni vyema mmoja afuge ambaye ni Habili, afuge kondoo, afuge nini, na mwingine Mungu akaona ni vyema alime. Haleluya.
Amen.
Hakuna yeyote alikuwa anafanya kazi ya kufosiwa afanye. Haleluya.
Amen.
Nawe unapokuja katika ulimwengu wa roho, unapokuja mikononi mwa mchungaji kama mimi ambao unaona hapa mbele yako, kazi kubwa inakuaga ni kukuzaa, na kukuzaa sio mchezo. Ndio kitoro huo.
Sio hivi.
Kuzaa mtoto katika ulimwengu wa roho na huo mtoto wa qualify kudumu haikuagi jambo rahisi. Wakati unasikiaga mshirika akija katika shina letu la Emmanuel ama yote ile, anaenda anasema mahali anafika anasema nitakuwa nashiriki hapa. Uelewe hiyo roho imekuwa pale kwa muda, imetuangalia, imetutazama. Haleluya. Mtu ameenda kwa ushirika, ameangalia mambo fulani wa fulani, sababu lazima mtu aangalie na angalie kanisa, angalie pastor na amchunguze zaidi.
Amen.
Na wengine hamchunguzagi mapasta, wengine hamchunguzagi mapasta. Wengine nyinyi mkikuta kanisa watu wanaruka, wanaongea na lugha venye tunaongea hapa, unakuta tu mtu anaamua tu mara moja takuwa nashiriki pale, hii kanisa sitawahi toka. Sasa unajua ni Mungu mchunguze mafuta nyinyi. Andũ a Mwathani. Si ni vizuri kuchunguza mambo? Hata mama Mshunami alipeana chakula kwa Elisha mara ya kwanza, akampa chakula, akampa chakula. Finally akagundua ni mtu mtakatifu.
Mtakatifu.
Haleluya. Ndio akaambia mzee wake tumjengee mtu kanyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tondu rĩu rĩ, ni sababu kuna watu nitawaeleza siku hizi hapa Kenya kwetu ama katika kanisa kama hizi tuko nazo. Haleluya.
Amen.
Unakuta mtu anakuja katika shina kama hili, anazaliwa ndani ya hilo shina. Haleluya.
Amen.
Na anapozaliwa hajui kwa nini amezaliwa. Mtu anazaliwa katika ulimwengu wa roho ndio aweze kufiksiwa ama kupangwa ama Mungu anene na huaga ananena. Huyu mtu Njoroge nimekuletea reverend ni mtu aina fulani kwa hiyo kanisa na asimame katika hiyo pengo. Haleluya.
Amen.
Mwingine anafanywa elder, mwingine anafanywa evangelist, mwingine anafanywa pastor, mwingine anafanywa whoever. Haleluya. Mwingine ni mwimbaji aibage atuongozage sifa, mwingine ni hivyo. Haleluya.
Amen.
Unazaliagwa ndio uweze kujulikana kazi gani, na unapoanza kuifanya ni kuifanya bila kuchoka. Haleluya.
Amen.
Uliza hiyo neighbor kutoka akuje Emmanuel, kazi yake amegundua ni gani? Hebu muulize hiyo swali mzuri, kutoka akuje Emmanuel, kazi yake amegundua ni gani? Ni sababu nitawaambia kitu kimoja, kama hujagundua laini yako, haleluya, Ama hujaomba mpaka hiyo laini yako itokelezee.
Amen.
Kuna kitu kimoja nitakwambia mtu wa Emmanuel. Angalia, it is until ushike laini yako ambayo imebeba baraka zako. Habili akawa mfugaji, Kaini akawa mkulima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena neighbor ya Emmanuel lazima ueleweke. Tamwambie hiyo neighbor lazima ueleweke.
Lazima ueleweke.
Na the moment utakaa sana bila kueleweka, angalia, ndio utazidi kusema baraka zimefungwa, hupati Mungu, huoni Mungu. Unataka kumuona aje bila kufanya kazi? Mama Nyambura, kazi yako umegundua ni gani wewe kwa hiyo kanisa? Yeah? Mama Flora, katika ulimwengu wa Mungu ama ni kurauka tu wewe kanisa na kuja. Unajua wale watu hurauka tu na kuja. Dakika ya mwisho wamaliziage vizuri. Sababu anarauka, anakuja. Haleluya. Si hata mama mwenye hii boma nimesikia ameambiwa namna gani, kuna kitu iko ndani yake. Hapo ni kazi ya Mungu, hapo imebeba baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kwa Mungu uwe kuna kakibarua unafanya. Lazima uwe nacho. Haleluya. Na hata watu wanakujaga wageni kanisani. Ndio na sababu naona niko na masomo ya wageni Saturday jioni. Ni ya kazi gani wa Flora? Ni kuhakikisha wale ambao ninaletewa wageni. Sababu wale ambao niko nao miaka 3, miaka 2, pale hivyo na miezi kama 6, hawa watu wote mwenye hajajijua, haleluya.
Amen.
Mwenye hajajijua pastor, mimi sita sita pale. Unajua miaka 3 iliisha na tukasherehekea. Emmanuel imemaliza miaka 3. Sijui tulisherehekea wewe ukiwa katika mleko gani ama ukiwa katika pande gani. Ukijijua ama bila kujijua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unapokosa kujijua ni hasara kubwa. Unapojijua, unapojielewa, mambo yote inakuwa mazuri.
Mazuri.
Hey, uliza your neighbor amejielewa mpaka hapa tumefika. Muulize amejielewa.
Umejielewa?
Haleluya. Ni sababu mimi nimekuwa katika safari ya wiki kadhaa hizo tatu sadi tatu, na niwaambie Emmanuel sasa mahali tumefika, watu wote tumekuwa nao kanisani. Sisi, kuna watu ambao hawajamaliza miezi 6, wengine wako pale 5, 4 hivi, lakini kuna wengine niko nao miaka 3. Haleluya. Ni vizuri kuelewa ya kwamba tumekuwa tukitazamwa na Mungu, tumekuwa tukiangaliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna watu ambao lazima uone mambo yao ikibadilika. Habili naye akaleta mazao. Okay. Mali nasema pale 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi, sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizo nona za wanyama. Bwana akamkubali, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali. Hiyo ni kusema hakukubali ibada yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakukubali ibada ya Kaini wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakujamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ukitenda vyema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko. Bwana asifiwe. Nataka niseme namna hii.
Amen.
Wote wakati wa Mungu ukafika, after kulima na kufuga, wakati ukafika wakahitajika mazao ya kwanza kwa Jehova.
Kwa Jehova.
Unanielewa? Na walipohitajika mazao ya kwanza, Kaini akapeleka mali ya shamba yenye aliona ndio inafaa na mafikira yake na kupenda kwake. Alipopeleka kwa Jehova akafanya ibada, ibada ikakosa kukubalika. Ya Habili wanyama wa kwanza akapeleka kwa Bwana na wanono na walio na mafuta, akafanya ibada, ibada ikakubalika. Maandiko inasema Kaini hakufurahia, akakujamana, akakasirika. Haleluya.
Amen.
Nataka niwaambie hivi jioni ya leo.
Yes.
Leo nipashika hii maneno. Wakati wote utafanya ibada, wakati wote utaenda ushirika, Wakati wote utaenda mahali popote pale kufurahisha Mungu na apate kufurahia, sababu sio lazima afurahie. Hapana. Haleluya.
Amen.
Wakati utaenda mahali ibada kufanyia Mungu kazi na hiyo ofisi amekupa, Jehova afurahie akiwa mbinguni. Kuna kitu kimoja nitawaambia watu wa Mungu, wakati wote utasikia Mungu amefurahi na ile kazi umefanya, usiendage kulala. Tena sio ndukanakome.
Ndukanakome.
Usiendage kulala. Haleluya.
Amen.
Sababu kuna watu tumezoea kuwa nao katika huduma. Tunapoenda huduma, Mungu anapofurahia, wengine ni waimbaji wa hii kanisa, waimbaji kabisa, wanaposhika microphone hivi wanaibisa, unashangaa. Haleluya. All of a sudden ameibisa, tumefurahia, Mungu amesaini sifa, lakini huyo mtu humuoni after, unamuona tu saa moja, ingine humuoni. Ukimuuliza ni kwa nini, anasema ni yale napitia, sioni Mungu. Sababu alifurahisha Mungu, sifa ikasainiwa, Mungu akala akashiba, na yeye akadhani yake ati imetosha. Unapofurahisha Mungu, unapoinua ibada Mungu afurahie, unapoenda ushirika Mungu afurahie, lazima uelewe kuna maroho haitafurahia. Tena kwĩ maroho matakenaga. Tamugeithio mwĩre kwĩ maroho matakenaga. No wewe ndĩrakwĩra kuna maroho waka hai na inapokosa kufurahia iko na uwezo wa kufanya mambo ingine. Kenya yetu tulichaguana juzi, tulichaguana mwezi wa 8. Mambo ikapelekwa kotini, dakika ya mwisho tukawa na president ambayo tuko naye siku ya leo. Angalia sasa, kuna watu wengine pande ingine hawajui kupeana, hawajui kuinua maibada mazuri mbele ya Mungu, hawajui kufanya nini, hata wanaheti kanisa wanasemaga sifugwe. Mungu anapokasirika na wao, anapowanyima uongozi. Sasa angalia venye nchi iko saa hii. Na nakwambia hivi, either wakasirike, either wakujamane mauso yao, nakwambia Kenya hakuna kitu inabadilika. Ndio gutiracenjia ũrĩa andũ mareciria. Haleluya!
Amen.
Kaini ibada yake ikataliwa. Ilipokataliwa akakuja manaa. Na hata kwa boma zenu nataka muelewe hivi, watu wa Emmanuel mshike hii maneno. Sababu wengine hapa mnajua tu kutaka kuthioma, kutaka kutafsiri ndimi. Mnataka tu kusifu na kufanya mambo yenye mnataka kwa Mungu. Lakini mnapofanya Mungu anapofurahia, wewe unadhani ya kwamba shetani amelala. Sasa ukenda kwa muthuri ucio uguo ureciria. Amefanya ibada, Mungu amefurahia, yeye amekataliwa, hapo na hapo akakasirika. Kwa hivyo wakati wote hata tunatoka katika huu ushirika, juaga ya kwamba maroho yenye tumevuja vuja hapa iko na wenye.
Na wenyewe.
Haleluya.
Amen.
Kuokota utaenda katika ibada yote, maroho utaangamiza na uharibu, inakuaga na wenyewe. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hata kanisani ukiwa wewe unafanya mambo ya kiungu na roho safi, mwingine anashindwa hata ulienda hapo kufanya nini. Yaani kuna mwingine akiona laini ya mwingine inafunguka hafurahii. Kuna mwingine kama anainua wachungaji saa hii, kuna wengine hawafurahii wakiinuka. Lazima uelewe unapoinuliwa, unapozidi kupanda juu, ni lazima uelewe ya kwamba kuna wengine wanatafuta utaanguka namna gani. Na lazima wengine wakasirike. Haleluya.
Amen.
Hey, uliza your neighbor umefikishana na maisha wapi wewe? Na ndio naona watumishi wengi wa Mungu, manabii wengi na watumishi boma zao hazikuangi sawa. Mnajuaga hivyo? Yaani kuna mtu ambaye ni mtumishi mwema kanisani, lakini ukimuuliza kuhusu maisha yako kwake nyumbani anakuambia ora kwa na di oh ndiendete kuigua. Haleluya. Kururite. Muthuri ucio rojejerio ni Ngai. Huyo mama anaweza badilishwa na Mungu. Why? Ni sababu wewe ni mtu wa ibada, unapofanya kazi fulani Mungu anapofurahia, naye Kaini kazi yake ni kukasirika, na anapoanza kukasirika anapangaka mipango ingine ya kuondoa kwa wema wa Jehova. Hata hii Emmanuel mahali tumefika, hii kanisa ambayo unaona hapa, nataka niwaambie hivi, ni vizuri tunapozidi kuendelea, tarugama wega. Yeni kuna maibada tumefanya fanya kwa hiyo kanisa. Haleluya.
Amen.
Tumefanya fanya maibada mingi kwa hiyo kanisa, tumekuwa kwa maombi. Haleluya. Kanisa hiyo ujue already kuna mambo imebadilika, mambo Mungu amekuwa akisema atafanya, ameshafanya tayari. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kwani unafikiria shetani amefurahia?
Hapana.
Yeah? Lazima tuelewe Kaini yako, Abili yako, afurahishe Mungu Abili, amuinulie Mungu maibada, ako pale afurahishe Mungu, naye kuna mwingine hana shughuli na huyo Mungu.
Kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba amefanya venye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba kuna Mungu muweza wayo. Usipotenda vyema dhambi iko una kuotea mlangoni nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uadani. Uadani walipo kuwepo uadani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Haleluya.
Amina.
Listen here very well. Tunapofurahisha Mungu, haleluya, unapofanyia Mungu kazi, wa Eriki, Wanjiru, wapi Wanjiru?
Amen.
Wanjiru, unapofanyia Mungu kazi, unapojua ni Mungu alikuita na akuleta Emmanuel, angalia kazi yote unafanyiaga Mungu, setani huwaga afurahii. Na setani kazi yake ni unapofurahisha Mungu, setani ile mara unavujavujaga na ingine unakemeaga na ibada yote unafanyaga Mungu anafurahia. Sasa kazi ya setani ni kuhakikisha ya kwamba anaingia kwako nyumbani, anaangalia na hapo kwenu kijijini, anaangalia kanisani, haswa kanisani. Ukijua mtu unamuuliza, ukisikia mtu wakati naulizaga ni nani hakuomba ile maombi tulikuwa tunaomba ya siku tatu, hata hakuenda 6 to 6, ni nani hata ni nani hakuomba? Mwingine nakwambia sikuweza mimi. Ukisikia mtu anakuambia sikuweza na siwezaki, huyo mtu kaa naye na hekima. Haleluya.
Amen.
Si Habili alikuwa ndugu yake Kaini? Si ni madugu? Eni. Na wakiwa madugu, kuna mmoja anafurahisha Mungu na kuna mwingine ako na mipango ya kuua mwenye anafurahisha Mungu. Nataka niwaambie hivi, hata mimi kama reverend wenu, mahali nimefika, nimefika cha nguvu. Tena chogenekia hinya.
Nikia hinya.
Hey, msalimie mwambie ni cha nguvu. Haleluya.
Hallelujah.
Hey, nimefika mahali nimefika nikiwa naepukana na mitego mingi sana. Wewe mpaka vifo. Usifikirie watu wote wananiona kwa mitandao watu wanafurahia. Kuna watu wananiona wanashindwa ai. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Habili alipanga kumuua ndugu yake after Kaini, yani akapanga kuua ndugu yake Habili. Na maneno inasema ya kwamba aliqualify kumuua sababu alimdanganyililia waende kwa shamba maha eni, na wakaelekea kwa hiyo shamba mahali alienda kumuinukia na akamuua. Haleluya. Tell your neighbor, simama vizuri kutoka leo na miguu yako.
Amen. Simama na miguu yako.
Sababu watu ambao wamebaki Emmanuel saa hii, sababu already kuna watu wamebaki. Tena sio ni utigarĩtio nĩ Ngai.
Nĩndigarĩtio, nimebakishwa na Mungu.
Tamũgeithie mwĩre nĩ ũtigarĩtio nĩ Ngai.
Nimebakishwa na Mungu.
Ama mjui Emmanuel kuna watu mbingu imekataa tayari. Mutiramenya ũguo inyuĩ. Haleluya.
Amen.
Kuna watu nimeipea hata kanisa, kuwapea tu kanisa hivi. Heni, unapea mtu kazi, yeye anaenda nakaa chini anaona ni kama binadamu alimpea kazi. Anaanza kufanya mambo venye anataka. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uelewe Kaini hajafurahia. Kaini wa Emmanuel hajafurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni vizuri kuelewa mnaongeaga na nani na hata kama mnaongeaga mambo magani. Haswa sasa ukiona mtu hakuji church. Sasa hivi tunaongea na nyinyi. Mimi nataka niwaambie ukweli. Ukiona mtu hakuji church na humuoni church, mkikutana kwa njia, akwambie ni yale napitia. Maana inasema Kaini alipoqualify kuua Abel, aliweza kupatwa na roho ya kuzurura duniani. Haleluya.
Amen.
Mtu akishindwa na kazi ya Mungu hupatwa na roho ya kuzuru. Nini? Kwa hivyo wewe kama sitakuwa na kuona kanisani Sunday, utakuwa unaniambia ulienda kuzurura wapi? Kauli sio ngine gutiga mururo ngoni ururaga.
Kama unazururanga utawacha pia.
Bwana asifiwe. Ni kazi utafanyia Jehova ukimngojea kwa boma yako, kwa maisha yako. Haleluya. Sababu kuna majumba inatukojea ghorofa, magari makubwa, mambo ya ajabu. Haleluya. Na mimi chenye naomba ni ujihadhari Kaini.
Amen.
Tena naiba jihadhari Kaini sana kutoka leo.
Jihadhari Kaini.
Ni sababu Emmanuel kuna watu hawajafurahia. Kuna watu wamekuwa hata ni mapasta wakifanya kazi venye wanataka ya Mungu. Unakuta pasta mzima anaweza fungua kazi zake na sifichi. Na ni vizuri wewe ambao unajua mapasta kama wanafanya kazi zade na pamoja na wafanyikazi wao wanarauka Sunday kazi, uende waambie wamepewa ruhusa ya kuzurura.
Nasikia venye nasema? Eni. Wewe imagine kanisa hii refo iko alafu pastor wangu ako na uwezo wa kufungua kazi zadi. Eh? Na hataki kuulizwa. Kwani Emmanuel ilianzia na nani? Emmanuel iko na founder mwenye ambao Mungu anaripotiaga mambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vizuri kujihadhari mambo yo. Ibada ya Kaini ilipokataliwa na ilipokataliwa akaghadhabika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wote ambao hawafanyi kazi kama mapenzi ya Mungu, ni vizuri kuelewa ya kwamba hata wakasirike namna gani, kuna Mungu mbinguni na anawaangalia na anawatazama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema Habili akamuua, Kaini akaua Habili kupitia kumudanganyiriria. Hata president wetu Ruto namuombea sana aside akajanganyiririwa tena siku tutirete kirona hanini. Asidanganyiririwe wakaongee, akienda kuongea Kenya imeisha. Haleluya. Kama ibada ya mtu ilikataliwa, ya mwingine ikakubalika, kuko hivyo na hakutabadilika. Ngoja niwaambie. Hii mambo yote unaona Kenya yetu ni mtu fulani anatafutwa adanganyiririwe. Na tumekataa kabisa.
Kabisa.
Adanganyiririwe tu arudishwe na hapo adanganyiririwe. Tumekataa kabisa. Haleluya. Kama mtu hawezi peana, anasema kanisa sifungwe, alafu asalimiwe.
Amen.
Hiyo salamu tunakataa mchana kabisa. In the name of Jesus. Usifikirie mwenye alikuwa anasema kanisa ifungwe ati akisalimiwa ndio atabadilika. Hiyo ni roho na itaumiza wengi, na tunakataa kabisa. Mahali tumefika Kenya lazima kieleweke, lazima waambie hiyo lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
Kaini hata kubalizwa kuua tena. Haleluya. Hata kubalizwa kuua.
Amen.
Hata wewe nakuambia hivi, kama kuna mtu umekuwa ukihudumia Mungu, ukifanya maibada, ukiinua Jehova na hajafurahia, mwambie hata akatae kufurahia, una shida na yeye. Angalia sasa ndugu kama ule, na siongei mengi leo. Ndugu, hebu simama juu ndugu. Simama juu ndugu. Ndugu kama huyu angalia. Ile maisha amekuwa amepelekwa na shetani. Mpaka anatajiwa hata ukitaka kukufa ukufe. Sababu ni Kaini. Unajua unaweza kuwa na Kaini kwa nyumba. Unaweza kinyumba akora kwa hana ate. Huyo ule huyo alikuwa anaambiwa hata ukitaka kukufa ukufe. Na mwenye anamwambia sio neighbor. Ni mtu wa baba mkaribia. Haleluya. Anarushiwa roho ya ukaini, anakasirika na anaanza mipango mibaya hapa duniani. Haleluya. Sasa tena ya neighbor, wewe ukufi haraka, mwambie wewe ukufi haraka.
Sikufi.
Usiusalimie wewe, mwambie wewe ukufi haraka.
Ukufi haraka.
In the name of kama kuna roho imekuwa ikijaribu kutoa wewe kanisani.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Uende uiambie ishindwe katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Unasikia mwingine anasema sioni Mungu. Huyu ndugu ametoka kwa, siongei mambo yake leo sana, lakini huyu tukiwa revival tuliomba mambo aina gani yake? Mungu ameingia kona zote. Amepenya kona zote. Tulikutana naye juzi, asijui jana, eni, na akaniambia mwenye kumuinukia Kaini wake ameweza kuenda na kuwithdraw mambo yote. Ukihurire kaimba kwa kutoka imani. Haleluya.
Amen.
Nini? Na ni ndugu mwerevu aliniambia nitanyamazia, nitanyamazia. Ndugu, lazima tunyamazie. Kaini akituambia tuende na hapo kwa shamba tunakataa. Tunakataa kabisa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia twende, alikuwa amempangia kumuua. Habili wa siku hiyo aliuawa na wa hiyo masiku aliuawa. Haleluya.
Amen.
Lakini wa siku hizi Habili hata uawa. Haleluya. Tena ndivyo ukufi haraka.
Mimi sikufi haraka.
Na tena ndivyo hata kiroho ukufi wewe.
Hata kiroho.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema namna gani? Habili ibada yake ilikataliwa, mtu anaitwa Kaini, ibada yake ilikataliwa, na ilipokataliwa alipanga kuua ndugu yake, ni sababu yeye aliweza kufurahisha Mungu. Nimesema hivi wa mama, unapofurahisha Mungu, unapomwendea Jehova, unapoinua maibada kwa Bwana, anapofurahia, juaga pande ingine Kaini hajafurahi.
Hajafurahia.
Na kama hajafurahia, wacha negotiation na yeye. Haleluya.
Amen.
Wacha negotiation na yeye. Hata akasirika, wachana na yeye. Haleluya.
Amen.
Eni. Kwani atakupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo lazima wajeri ujue kwamba kuna Mungu mbinguni. Unapofanyia Mungu kazi zingine, unapomuinulia maibada, unapomfurahisha, kazi yake shetani ni kukasirika. Ni sababu na kanyaga wa mama hii kanisa na watu kukasirika. Wajeri, kukasirika ni kubaya ama ujuagi? Kukasirika na kung'ulika. Hebu nione mtu anang'ulikaga hapa na kukasirika. Mungu kuja hapa pastor. Kuja hapa.
Simama juu. Muone mahali boma zinaishia. Soka soka na hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu setani hutamani na hutaka hata uokoke namna gani, ni wale watu ambao wameokoka lakini hawajakombolewa. Wale watu huokoka lakini hawaja, huko ndiko wanageshaga.
Kombolewa.
Haleluya.
Amen.
Hebu jiuliza, mtu na ameokoka boma yake iliisha namna gani? Iliisha sababu yeye alikuwa ameokoka lakini hakuwa amekombolewa. Setani anatakaga hivi. Anatakaga boma. Tuseme huyu ni bibi na huyu ni bwana. Setani anatakaga tu kitu kimoja. Katikati ya watu wawili kuwe kuna mtu ameokoka na hajakombolewa. Unajua kama hujakombolewa kukasirika sio shida. Kughadhabika sio shida, kutukanana sio shida. Sasa hiyo boma anajuaga ameshika vizuri. Sikiliza hapa vizuri. Huyu mama tuseme ndiye anaenda huduma mahali, ndiye niko naye kanisani, anafukuza mapepo wa Jiru na nimempea tafadhali ruhusa aombeane. Hii mapepo yote atafukuza na maroho. Haleluya!
Amen.
Anapoifukuza haitafurahia. Kwa hivyo lazima imwandame na imutafute. Sio sababu umekafiwa na Emmanuel ati utatafutwa, utatafutwa. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anatafutwa na anaandamwa. Haleluya!
Amen.
Nataka nikupe for example mzuri. Katikati ya watu wawili na hata kama wameokoka mmoja ama mmoja hajaokoka. Either way, huyu ni mtu.